Baada ya kimya cha muda mrefu, huenda msanii kutoka Nigeria Davido akawa tayari kurudi kwenye masikio ya mashabiki zake, kwa maana ya kuwapa kile ambacho wamemfahamia mashabiki zake, kuwapa muziki, kurudi kwenye muziki. Na hii imeanza kwa ishara mbalimbali. Ameanza kufuta posti zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amefuta posti nyingi sana na kuacha posti tatu tu ambazo zimekaa kifamilia. Posti yake yeye akiwa na perform kwenye kombe la dunia nchini Qatar, lakini pia posti ya mke wake Chioma akiwa anamtengeneza kabla hajaenda kupanda kuperform pale kwenye stage ya Qatar pale, na posti ya marehemu mtoto wake aliyokuwa anamuishi happy birthday marehemu mtoto wake Ifeanyi. Sasa Davido, kuna tetesi kwamba mwamba anakuja na album, na hii cover ya album yake imeanza kusambaa kwenye blog mbalimbali za nchini Nigeria. Wameposti kuhusiana na hiyo album yake ambayo inakuja kwa kuposti tracklist ya album yake, lakini pia cover la album yake. So yeah, kwa mujibu wa tovuti mbalimbali as I told you nchini Nigeria zimeshare cover hiyo, na mimi nimeiona nikaichunguza nikasema okay, ngoja niangalie list ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Davido. Nilichokiona sasa hapo ndo karibu sana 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 tuangalie wote. Yo, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni Binto Jerry na niko hapa kukupa hii story ya album mpya kutoka kwa Davido. Of course, nimepita kwenye hii cover ya album ya Davido, nikapita kwenye orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album, nimeona kuna ngoma 17. Yes, ngoma 17, nikapita ngoma moja baada ya nyingine, ndipo nilipofika kwenye ngoma ya 10 nikakutana na ngoma inaitwa Let's Go. Hii ngoma bana amemshirikisha King of Bongo Flava ALIKIBA. Oh yes, ALIKIBA yuko kwenye album ya Davido ambayo bado haijatoka na bado hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba album inatoka lini au album itakuwa na listening part wapi na nini, ila kuna cover tu ambayo inatembea ikiwa na tracklist. Sasa hakuna taarifa ya moja kwa moja kwamba hii album inakuja kutoka kwenye timu yake, labda taarifa ndio imetoa, ndio maana nashindwa kukwambia moja kwa moja jina la album. Kuna cover moja ambayo ni ya tracklist imeandikwa Imagination Will Kill Me, alafu kuna cover lingine limeandikwa A Best Time. So yeah, inaweza ikawa Imagination Will Kill Me au A Best Time. Wewe utachagua ambayo unaona iko sawa, lakini kama siku akija kuitoa in very formal way, in official way, basi watakuja kutuambia jina la album. Lakini ndio hivyo, my man King Kiba, ALIKIBA yuko kwenye album ya Davido, na ALIKIBA of course anakuwaga na kismart sana cha kufanya kazi za kimataifa, though sio nyingi zinaenda viral sana, lakini hii ni kubwa sana kukaa kwenye album ambayo humo ndani kuna Wizkid. Wizkid kashirikishwa kwenye hii album, lakini pia kuna wakina SZA, wasanii wa Marekani hawa, kuna Travis Scott, utaona ni jinsi gani. Lakini kuna mwanamama huyu mwenye heshima kubwa sana kwenye muziki Afrika anaitwa Angelique Kidjo, naye pia anapatikana kwenye album. So big shout to ALIKIBA, lakini pia big shout to Davido. Na Davido atakuwa amefanya na mamugo wote wa Bongo Flava nchini Tanzania, kama kazi na ALIKIBA ikitoka, kwa sababu ya aishakaa kwenye number 1 remix ya Diamond Platnumz na ameenda kumshirikisha ALIKIBA kwenye kazi yake. So big shout to Davido Adedeji Adeleke, lakini pia big shout to Ali Saleh Kiba. ALIKIBA. Oh yes, hiyo ni E-Trending here at Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, and just like that I'm done. Bye.